Mwenyekiti, umepata message ya afisa elimu, natarajia kwenda kuwa na kikao na mkuu wa mkoa. Kikao hicho pia kinanihusu na mimi, japo yeye anaenda kujiandaa, na inahusu zaidi shule ya sekondari ya Minga ambayo mimi ni mdau namba moja wa kuhakikisha shule hiyo inajengwa. Jana tulikuwa naye tumezungukia maeneo, sasa tunaenda kuwasilisha kwa Mheshimiwa mkuu wa mkoa ili tukubaliane kuanza kujengwa. Nitaka hili pia nilimalize. Katibu alilihoji kwamba sasa shule ya sekondari ya Minga inafika mwisho leo katibu, manake kuanzia kesho na kuendelea shule itaanza kujengwa. Lakini jambo la pili ni niende kwa kaka yangu pale Dandi, Mungumaji Sekondari, jengo letu la utawala. Hivi mimi nimetoka, nilikuwa kwa mweka hazina wa manispaa na faili limeitwa la Mungumaji, ina maana sasa wanaenda kupewa fedha ya kuanza kukamilisha jengo la utawala leo. Sababu yote hilo ni jambo langu na mimi mwenyewe ndio kila jambo lazima nilifuatilie. Mafaili yaliitwa mengi, lakini ila Mungumaji kwa kuwa umeligusa, nimeona nilisemee kwamba na wenyewe wanapata fedha leo. Mpango wa fedha unapelekwa, na maana wataanza ujenzi wao kuanzia wiki inayofuata, wiki ijayo. Lakini swala la barabara hilo pia nimelipokea, lakini malezi pia nimepokea bwana, nitatembelea hayo maeneo tuweze kuhamasisha. Lakini pia naungana na swala la Mwenge Sekondari, niwaambie tu serikali inatoa fedha ya kuboresha shule kongwe. Moja ya shule kongwe ni hii ya Mwenge Sekondari. Ametaja katibu wetu wa wilaya Bwiru na zingine zote zile zimepata fedha sehemu kubwa kutoka serikalini. Na mimi niwaambie hiyo bajeti ya kujenga uzio tayari serikali ilikuwa imeshaiweka, na sisi kazi yetu ni kwenda kusimamia utekelezaji wa hiyo fedha, lakini na hela zingine ambazo tutaendelea kuzitoa sisi wenyewe ili kukabiliana na hiyo changamoto ambayo ameieleza kaka yangu pale. Ni changamoto kubwa sana, hasa mimi nimesoma Boys, najua watoto wanaposoma shule hizi ambazo hazina mchanganyiko, alafu jirani yake pale unajua kuna mteremko wa kushuka na uzio haupo. Manake swala la mtoto kupata elimu ni jambo moja, lakini jambo la pili kuelimika. Unaweza kuwa umefaulu vizuri lakini hujaelimika. Huwezi kukabiliana na mazingira yako kwa sababu tabia yako ni mbaya, na tabia imejengwa kulingana na mazingira ya shule yalivyokuwa. Kwa hiyo hoja yako ni ya msingi na mimi nitaenda kuisimamia kuhakikisha swala la uzio tunalimaliza. Lakini kubaliane na mwalimu Mwanahawa, nimesoma naye mimi, labda kwa faida ya wajumbe hawa, dada yangu leo simama mwalimu bwana wakuone, nimesoma naye wakati nasoma, tuko chuo cha ualimu, tumesoma pamoja. Hoja ya swala la rasilimali watu la watumishi, pamoja na kwamba serikali inaendelea kuajiri, inawezekana kasi ya kuajiri ni ndogo. Sasa lazima sisi tuweke msisitizo kulingana na miradi iliyoletwa ya elimu, ya afya na nini, lakini watumishi ni wachache, ikama yake haiwezi kuendana na mahitaji ya watu. Kwa hiyo nimeipokea kama ilivyo, lakini niungane na Mwalimu Hashimu, bosi wangu huyu akiwa mratibu wa kituo cha walimu Nyerere, mimi nilikuwa mratibu msaidizi, naye tumesoma wote. Mwalimu Hashimu, ninafahamu unachokizungumza kina nia njema sana. Swala la sisi kama wazazi, kama jumuiya ya wazazi, tuanze sisi, tuwe na magunia yetu, tuweze kuanza kusaidia. Tutaionyesha jamii kama baraza hili limeazimia hivi na jamii imeona, manake jamii itaendelea kuchangia. Na nadhani kama takwimu alivyozungumza vizuri afisa elimu, kata ya Mtipa ndio iko chini sana, hasa kwenye shule za msingi. Tunaweza hiyo siku ya wazazi tukaamua kwenda Mtipa, na mimi mwenyekiti hao mimi nitawasafirisha kwenda Mtipa wote. Twende Mtipa. Tukafanya siku yetu ya wazazi tukaifanyie Mtipa, tuwaite na wazazi, alafu tuwe na magunia yetu ya mahindi tuwakabidhi kuhamasisha. Tunataka Mtipa ifanane na Mtamaa. Mtamaa nilipofanya mahafali hivi karibuni niliambiwa bwana, sisi mpaka 2025, yaani wana stoku ya chakula Mtamaa Sekondari mpaka 2025. Wapigieni makofi mengi sana. Kwa nini wengine wawe na upungufu wa chakula? Maana yake hamasa ni ndogo. Sasa kama sisi tumeliona kwenye baraza hili, tulianze. Mtakapokuwa mmemaliza mmeazimia, mimi niko tayari kushirikiana nanyi kuhakikisha jambo hilo tunalimaliza kwa pamoja. Ndugu mwenyekiti, nakushukuru sana sana.
Kwa habari mbalimbali za ndani na nje ya nchi, usikose kutizama Cales TV kila siku.